You have to know that I'm cutting now off.
Kuna vita unajibu neno moja tu, sawa.
A battle you just have one answer to answer.
Unageuka unaondoka.
You turn around and go.
Kuna vita unajibu kwamba you are right, you are right. I am wrong. Mimi ndo nina shida. You turn, disappear.
Oh yes.
Ukipigana kila vita utazeeka mapema.
Oh yes.
Utapoteza muda wa hatima. Muda usiolika na hatima utapoteza.
Oh yes.
Sio kila vita ni ya kwako.
Not every battle is yours.
Ndio maana Yesu kuna vita alikuwa anakimbia anapotea hekaluni.
That is why Jesus, the battles, he was running away from them.
Imagine angebaki pale yale mawe yampate. Si ndio?
Oh yes.
Maana alikuwa tayari amesha riski safari ya msalaba. Hakuna maana yake tena ya kuja.
There be no meaning of him to come.
Iliandikwa majeraha akayapate msalabani.
It was written.
Ili kwa kupigwa kwake tupone kupitia yale majeraha ya msalabani.
Oh yes.
Kwa hata majeraha yake inabidi yaongee msalaba.
Yes.
Sasa majeraha yako umeyapata kupigwa na watu kabla ya kwenda msalabani. Haya sasa yanatuponya vipi sisi? Ulipa kusudi lako tofauti. Haina majeraha ya kutuponya, inatakiwa yawe yameangikwa msalabani. Wewe unaenda msalabani tayari una makovu kibao.
Oh yes.
Na makovu kabla hata ya msalaba. Kwa angeua slowly nguvu ya msalaba pale. Sababu ilibidi aende pale akiwa fresh. Hajawahi kuwa kibaka, hajawahi kuwa na makesi, kupigwa popote.
Yes.
Kipigo cha kwanza pale msalabani. Ndio?
Oh yes.
Ili kila kovu la mwili wake liwe ni ushuhuda wa msalaba, liwe ni ushuhuda wa ukombozi.
To be a testimony of the cross, testimony of deliverance.
Si ndio?
Oh yes.
Yeah. Liwe ni ushuhuda wa ukombozi.
To be a testimony of deliverance.